Sasa watu wengi leo hii wanashindwa kujua kwa nini wanapiga mswaki, lakini nataka nikwambie wewe usiyepiga mswaki nyakati za usiku, ziko siri tano ambazo unazikosa. Sasa siri ya kwanza ni kwamba unachelewesha mchakato wa bakteria kutoboa meno yako. Hii itakuwaje? Ni kwamba unapoendelea kusafisha meno yako, basi unaingilia mchakato wa bakteria kutoboa meno yako. Lakini siri ya pili, unasaidia au unausaidia mwili wako kupambana na calculus formation ama ule uchafu unaotoa harufu sana ambao inakuwa haishi hata kama ukipiga mswaki. Lakini siri ya tatu, unasaidia meno yako yale ambayo tayari ni meusi yanaacha kuendelea kutoboka. Kwa hiyo wakati mwingine unapokuwa unapiga mswaki nyakati za usiku unajisaidia mwenyewe kuto kuendelea kutoboa meno yako. Lakini siri ya nne ni kwamba unaondoa harufu mbaya ambayo inakuwa kwenye kinywa chako. Kwa nini? Kwa sababu mabaki mengi ya chakula yanasababishwa yanakuwa fertilized wakati wa usiku ama yanaliwa wakati wa usiku. Kwa unapopiga mswaki unajisaidia kinywa chako kutoa harufu nzuri. Lakini siri ya mwisho na ambayo ningependa sana uijue ni kwamba unasaidia meno yako kuwa na afya nzuri sana. Na kwa hili nataka tu nikwambie kwamba hakuna dawa nyingine ambayo utaipata hospitali ama sehemu yoyote isipokuwa we mwenyewe kupiga mswaki kinywa chako na kukisaidia kuwa na afya nzuri. Sasa hebu niambie kwenye comment, wewe ni kwa nini haupigi mswaki nyakati za usiku?